Polisi mkoa wa Ruvuma tumeendelea kuchapa kazi na mkoa wetu wa Ruvuma ni shwari, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kijamii na kiuchumi kama kawaida. Katika kuhakikisha kuwa jamii inakuwa salama, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma limeendelea kupambana na uhalifu na kufanya misako mbalimbali. Sasa haya ni mafanikio ya misako ambayo yamefanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma ikishirikiana na wananchi wema kama ifuatavyo. Tarehe 25/5/2020 Jeshi la Polisi majira saa 8 za usiku huko kijiji kinaitwa Mchesi, kata Mchesi, tarafa Lukumbule, wilaya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, askari wetu kwa kushirikiana na wananchi ambao walitoa taarifa fiche walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa anajihusisha na uwindaji haramu na kuuza meno ya tembo. Mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na vipande vinne vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilo 5 pamoja na mizani miwili ambayo alikuwa anaitumia kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo jina la mtuhumiwa limehifadhiwa kwa sababu za kiusalama. Lakini vile vile msako huu mkali ambao umeendelea kufanyika katika mapori yetu kuhakikisha kwamba tembo wetu wanaendelea kuwa salama. Mnamo tarehe 17/5/2020 majira saa 2 usiku hapa Songea maeneo ya Ruvuma tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wakiwa na meno matatu ya tembo ambayo yana uzito wa kilo 7.5. Hao kwa mujibu wa hao tembo ni kwamba tembo wale ni wawili waliouliwa, ambao kila tembo ana thamani ya US dola 15,000. Sasa ukikwetu kwenye pesa ya Kitanzania utaona tembo wawili wenye thamani ya milioni 69 na 30,000 wamepotea kwa sababu ya kuuliwa hao tembo wawili. Na ningependa ndugu waandishi wa habari kuonesha hao tembo, yaani meno ya tembo ambayo yamepatikana. Mtaona hivi ni vipande vitatu vilivyopatikana na watuhumiwa wanne ambavyo ukiviunganisha hivi vipande vitatu ukiviunganisha unapata jino moja la tembo mzima. Kwa maana hiyo huyu ni tembo mzima tena mkubwa sana ambaye ameuliwa, ambaye jino lake moja lina vipande vitatu ni sawa na kilo 7.5. Kwa hiyo haya ndio meno ambayo ya tembo huyu ambaye ameuliwa. Lakini sambamba na hayo tunavyo vipande vinne. Hiki kipande kimoja ukikiunganisha unapata jino moja la tembo. Ukichukua kipande kingine cha pili, kama mnaweza kuona ndugu waandishi wa habari, mnaona hata ufa huu na ufa huu vinaonekana rangi kwa sababu wanakuwa na mbinu za kuifukia ardhini. Kwa hiyo ukiunganisha utaona hii ni jino la moja la tembo. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, huyu ni tembo ambaye ana meno mawili, wamevikata vipande hivi. Lakini watuhumiwa hawa kwenye kuwakamata tuliwakuta na mzani waliokuwa wanatumia. Utaona hii ndio mizani iliyokuwa inatumika katika kupimia kilo za hiyo milioni 69. Hiki ni kitendo cha uhujumu uchumi. Kwa hiyo tutapeleka na pia tutafuatilia na mali zao, kwa sababu watuhumiwa tunao. Mali ambazo zimepatikana kutokana na uhalifu huo zitataifishwa. Kwa hiyo watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhujumu uchumi hatutasita kuwashughulikia. Lakini sambamba na hiyo, jeshi la polisi limeendelea na majukumu yake ya kufanya misako mbalimbali. Tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi wa 5 2020 katika wilaya ya Namtumbo, tarafa Nalasi, kijiji cha Chiwana, Tulifanya misako ya wezi wa mifugo. Tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa na akatupa mtandao wa maeneo mbalimbali ya ng'ombe ambazo wanaendelea kuiba, na tulifanikiwa kufanya recovery na kukamata ng'ombe 15 ambazo zilikuwa zimeibiwa na wananchi wamezitambua ng'ombe zao. Kwa hiyo ndugu zangu, muendelee kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na masuala ya wizi kuhakikisha kwamba wananchi wa Ruvuma wanaendelea kuwa salama. Polisi mkoa wa Ruvuma limeendelea kufanya operesheni mbalimbali za usalama barabarani katika wilaya zake zote, ikilenga ukamataji wa makosa hatarishi kama mwendo kasi, uzidishaji abiria, ubovu wa vyombo vya moto, uendeshaji kwa njia za hatari, ulevi na kutokusimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu barabarani kwa lengo la kudhibiti ajali na ukamataji wa malimbikizo ya tozo za barabarani. Katika operesheni hiyo, idadi ya makosa ya magari yaliyotozwa faini ni 764 sawa na milioni 22,920,000. Lakini pia madereva magari waliofikishwa mahakamani ni watatu. Idadi ya madereva magari waliofungiwa leseni ni mmoja ambaye jina lake tunalihifadhi, alikuwa anaendesha katika kampuni ya Kanga Ulaya ambayo alisababisha ajali. Idadi ya madereva wa pikipiki waliofikishwa mahakamani ni 21 na kesi zao zinaendelea mahakamani. Idadi ya makosa pikipiki zilizotozwa faini ni 150 sawa na milioni 4,500,000. Madeni yaliyokusanywa ya tozo za usalama barabarani kwa vyombo vyote vya moto 331 ni sawa na shilingi milioni 16,177,500. Kadhalika, jeshi la polisi tumeendelea na utoaji wa elimu ya usalama barabarani kupitia redio na vyombo vya usalama vya usafiri wa umma ili kujikinga na mlipuko ya maradhi ya corona COVID-19. Aidha, natoa wito kwa watu wote ambao wanajihusisha na vitendo haramu ikiwa ni pamoja na kushiriki ujangili na mambo mengine ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo jeshi la polisi halitasita kumkamata mtu yeyote ambaye anajihusisha na vitendo vya uhalifu na kukutwa na makosa kama haya ya nyara. Ni kesi za uhujumu uchumi ambazo kifungo chake ni kuanzia miaka 20 kuendelea na kutaifishwa na mali yote ambayo wewe umeipata kutokana na mazalia ya uhalifu. Kwa hiyo ndugu wananchi, muendelee kuliamini jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, toeni taarifa na sisi wahalifu tutawakamata. Mkoa wa Ruvuma bila uhalifu unawezekana, na sisi.